Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa Babu Haji na wasikilizaji wa maneno yangu mazuri matamu kabisa, insha Allah leo ninawapeni dawa ya kuacha pombe. Kuna watu wanakandamija pombe mpaka wanasahau kama wana familia. Pombe kwanza kabisa, pombe ni adui mkubwa sana katika maendeleo ya familia. Hata kama ukisema kwamba nikinywa napoteza mawazo, lakini anapotea kwa madakika. Asubuhi ukiamka mawazo yako yako pale pale. Na pia mama wa dhambi zote anaitwa tembo, ambaye ndiye pombe. Ukisikia mtu kabaka panya alikuwa akalewa. Umeona? Mwingine analewa, anaona kama mto maji yaani kamvua kananyesha, maji yale yananyesha yale chini, anaona kama kamto ni kadogo tu, anajitosa ajaribu kupita, anaenda na maji. Pombe. Mwingine anachukua panga anamwezeka hata mama yake. Pombe. Wengine wanabaka mpaka watoto wajukuu, wakina mama, wakina nani. Pombe. Na pombe unapokuwa umeinywa, hata kale kademu huchagui. Yeyote ukiamka asubuhi sasa pombe zimesha kuisha, unasema mbona huyu mtu ana manundu manundu namna hii, mimi mtu hawapi? Umeona pombe. Alafu naambiwa pombe inaandikwa kabisa kunywa kistaarabu. Sasa kistaarabu ukishakunywa mbili, ustaarabu ule unaisha. Kwa sababu itakwambia mpe na yule, mpe na yule. Ukiona mtoto kapita pale, kuna vitu vinatikisika, unaona hatari sana, umelipwa mshahara, nitie huyo. Wadada kaa hapo, hujatupia neno kunywa bia. Ukiamka asubuhi huna kitu. Hiyo ni pombe. Sasa nataka niwapeni dawa ambayo inaweza ikatusaidia angalau kuweza kuziweka familia zetu vizuri. Na wengine wanashindwa hata kuupata mji, kuoa kwa sababu ya ulevi. Ulevi huu ni mbaya kwa sababu kuna wengine wanaacha kazi wenyewe kabisa, anaacha kazi ili ashinde anakula ulabu. Sasa vitu kama hivi, wengine wanafukuzwa kazi kwa sababu ni walevi tu, akitaka kwenda kazini lazima awe mlevi. Kipindi cha nyuma hapo iliwekwa sheria kwamba mwanzo wa kunywa pombe ni saa 10, lakini sasa hivi naona watu wanapiga hata saa 12 asubuhi, baa inafunguliwa, watu wanakula vitu. Watu wanakula vitu. Na wengine wanakutana kabisa ni viongozi wetu kabisa tu wa serikali. Nikapate mniulize ni nani, lakini hayo mambo yapo. Ulanitimogo watatukudango. Unafikiri soda yange ninaongea tu hivi hivi. Nayaona sasa hivi watu badala ya kwenda kazini anaanzia kwanza kwenda kwenye bar kula vitu. Sasa hii inarudisha uchumi wetu nyuma. Kale ka sheria kangeendelea kuwepo. Baa mwisho saa ngapi ile? Saa 10 zifunguliwe basi, angalau saa 10 watu wameshaanza kutoka kazini, afadhali. Lakini unakuta mtu saa 1 asubuhi yuko baa anakuambia bwana, jana nimepiga sana, nina hangover, nazimua. Sasa utazimua, hatima yake na kazi utapoteza. Tunawaona hata walimu sasa hivi kule vichochoroni wameshaanza ulevi nao. Anakufundisha 7 jumlisha 7, yeye anakuambia ni 8. Shasahau. Umeona pombe. Kwa hiyo kadawa kakuacha pombe, kadawa kakuacha pombe ni kazuri, katakusaidia. Hata kama una ndugu yako anakula sana ulabu, anataka kumwachisha kijanja, basi tumia dawa hii. Ila usisahau kusikilabu ili kusudi kuendelea kupata masomo ya Babu Haji. Asante sana. Unasikirabu, unagonga pale kalaiki, unashare kwa wengine, alafu kama una kaujumbe kako kakuuliza, uliza humu humu, sio unanifuata kwa nini box kule au box. Unaniambia babu, sijui ulifundisha hivi sijaelewa vizuri. Uliza humu humu kwenye YouTube kusudi nikikujibu, labda na mwingine alikuwa hajaelewa ataelewa kupitia mgongo wako. Waweja sana.
Dawa ya kuacha pombe, chukua tumashikangoko, yaani yale tumavi twa kuku tule takukauka tule, tukaushe tusage vizuri, halafu utafute na matapishi ya nanilihi yule ng'ombe. Ng'ombe anapokuwa anachunga, kuna kitu huwa anakitoa, wanaita Waingereza alishosha udima. Anashosha udima, yaani anakuwa anakula baadaye anacheua majani fulani, basi yale majani yakaushe vizuri, saga changanya na hutu tutolongo kwa hutu twa kuku hutu, basi hiyo dawa yako iko tayari. Tia kwenye tupombe, halafu we kama na tumaziwa hutu tumaziwa twa mama anaionyesha kidogo, basi mwambie mama nikamulepo tumaziwa kidogo, ni nataka nikapate dawa. Akikamulia tumaziwa, basi mchanganyie kisiri huyo mtu, hakika ataacha pombe kabisa. Asante sana kwa kunisikiliza na wabeja sana. Naitwa Babu Haji aka K Soda ya Ngeni. Napatikana Dar es Salaam, Buguruni, Malapa. Namba za simu ni 0767 393934 au 0657 55 55 50 au 07 58 55 55 00 au sufuri ngapi 0621 55 55 54. Wabeja sana.